Mwezi wa tatu. Anajaribu kutetea kwamba mteja wake hakufanya nini? Hakuua. Lakini msisahau kule nyuma tumesema mteja amemweleza kila, si kweli? Baada ya hapo anashinda kesi, si mnajua? Haya, niambie sasa, mbingu ziko wapi? Mnisaidie kutafuta mbingu hapa, ziko wapi? Bado zipo? Bado zipo eh? Anazidi kumtukuza Mungu. Jumapili anakuja kanisani, ninambariki Bwana, wateja wanaongezeka kwenye ofisi yangu. Wakili wa kujitegemea huyu. Na kweli anashinda kesi. Ngoja nikwambie, ukienda kwenye eneo ambalo Mungu hakukufanya uende huko, utatenda dhambi. Hauna uwezo wa kufanya hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Haukuzaliwa na uwezo huo. Ndani yako wewe umezaliwa uwe mwimbaji, kufumba na kufumbua unageuka unakuwa mchungaji. Simuona wachungaji ambao wamekuwa wachungaji sasa hivi, ambao walizaliwa wafanya biashara, watakuwa wasome business administration, sasa wameenda kusoma theology. Simewaona akisimama sasa hivi kanisani, naona mtu hapa anatakiwa anipe, Bwana majeshi asema anatakiwa ninunulie gari rababoshekereba. Naona gari upande hapa, kuna mtu anaitwa J, naanza na J. Nani J? Hapa. J. Jo nini? Jo. James. Kuna mtu anaitwa James hapa. James, Bwana majeshi asema ununulie gari ragabosha. Naona kama 10,000 hapa. Naona kama 10,000 kwa wapi? Watu wa Mungu baada ya kubadilisha kusudi la Mungu kwenye maisha yao, wanaona vitu ambavyo vinafanania kusudi lao. Yaani unakuwa kwenye huduma lakini unaona biashara. Mtu akitoa 10,000 unasema wewe sio 10,000 wewe. Wewe ni 50,000. Kwa hiyo akiwaangalia watu wanaona wewe ni 50,000, 5,000, wewe 20,000, yule 12,000. Kila mmoja yani ni kama vile yani akili yake iko dukani. Ukiuliza hivi pipi shilingi ngapi? Sawa? Hii baskeli shilingi ngapi? Ni mfanyabiashara kimsingi. Leo sehemu kubwa ya watu hawaishi kwenye kusudi. Mainjinia sio mainjinia. Mimi mwenyewe si unajua ni engineer. Lakini wewe mwenyewe. Mimi najikuta tu nimekuwa electrical engineer katika kutafuta maisha. Sawa? Lakini kimsingi nilizaliwa niwe mchungaji. Lakini kwa sababu ya kutojua kusudi, leo mimi ni electrical engineer. Kwa hiyo kabla sijazaliwa Mungu alisema hivi, nani atakuwa mchungaji duniani? Azaliwe mchungaji, ataitwa nani? Wakati nazaliwa na mazingira yangu yalikuwa hayaeleweki kabisa. Mungu alikuwa anapata shida na hayo. Sawa? Mungu alisema hivi, inabidi azaliwe mchungaji. Atazaliwa na nani? Baba yake atakuwa mganga wa kienyeji, mama yake atakuwa mchawi maarufu Afrika. Sawa? Ili iweje? Ili siku akishasimama kwenye somo yake iwe rahisi kwenda kumhubiria baba yake, kwa sababu wengine wanamwogopea tu mbali. Huyu ataenda kama likizo, wakati wa likizo hivi anafika pale, sasa baba shikamoo, tayari alishaunganisha na Yesu anakupenda sana. Mengine atapata baadaye, atafukuzwa sawa, lakini ujumbe ufanye nini? Wageni walikuwa wanaogopea mbali. We kwa yule mzee utafika kwa yule mzee. Bwana Yesu mbarikiwe. Kusudi ni kitu gani? Lengo la msingi la mimi kuzaliwa, lengo la msingi la wewe kuzaliwa. Kwa nini Mungu anakuleta Mzumbe? Kwa sababu yani kuna mazingira fulani Mungu asipokufikisha hutajua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Sawa?
Amina.
Yaani kuletwa Mzumbe yani kuna vile ambavyo inamgharimu Yesu Kristo. Serikali inakupa mkopo ili uje usome Mzumbe, alafu itokee semina kama hii, alafu nije nikufundishe kusudi.
Amina.
Sababu nje ya hapo usingekutana na masomo kama haya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa angalia Mungu ambavyo yuko committed, yani mpaka unapata mkopo loan board ili uje ujue kama wewe ni mchungaji. Umeona?
Amina.
Wewe unahisi kwamba umepata mkopo ili uje uwe mwanasheria hapa. Na usipokuwa smart utakuwa mwanasheria. Sawa? Usipokuwa smart utakuwa mfanyabiashara maarufu, alafu utakuwa tajiri. Sio, yaani watu wa Mungu, sio kama utakufa maskini, utakuwa tajiri. Sawa? Lakini tukipata mwanachuo mmoja hapa sasa hivi, si nyinyi mnasoma hapa? Lengo la msingi hapa ni kufanya ni kusoma. Aya, ukirudi umenunua gari, tutakulaumu?
Mungu akubariki mwanangu, una akili sana, umenunua gari. Ongera sana, asante asante. Chuo vipi? Tunarudi kwenye lengo la msingi sasa. Sawa? Kwa duniani utakuwa maarufu, duniani utakuwa mtu mkuu, lakini Mungu akikutazama anaona we ni mtu wa chini kabisa. Ila duniani unaonekana we ni very famous, kila mmoja anakufahamu, lakini mbingu hazikutambui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Alafu siku utafika mbinguni wanakuambia, lete kazi. Sawa. Sio unaleta nini? Unaleta CD. Wanakuuliza hivi ni nini? Ah, mimi kwa mwimbaji duniani. Malaika wanakuuliza, nani alikwambia ni mwimbaji? Alikaona nina sauti nzuri. Ah. Sauti nzuri eh. Ukaanza kuimba ndio. Sasa unawafundisha, nasema shida ya mbinguni, tatizo la mbinguni, ukiingia tu wala hamna mijadala kama Yesu. Nakumbuka Petro na Yakobo na Yohana walipomuona Musa na Elia pale mlimani, wala Yesu hakuwaambia. Wale nilikuwa naongea nao pale alikuwa Musa na nani? Na Elia. Wao wenyewe walikimbia wakasema hivi, tujenge vibanda vingapi? Vitatu. Walijuaje kama yule ni Musa na mwingine ni Elia? Ukiondoka tu mwilini, unajua kwa hakika ulitakiwa uwe pasta kama mimi, lakini ukaishia kuwa mwanasheria. Unajua hauhitaji tena darasa. Aya, yani kaa hapa sikiliza. Yaani wewe ulitakiwa uwe mchungaji kabisa. Eti kweli unamuuliza malaika. Sasa ilikuwa kwaje malaika mpaka mimi nikawa hivi? Hata mimi mwenyewe ndo nakushangaa. Sasa hapa tunaenda kwa Mungu sasa, sio hata kuelewaje. Ndio mjadala unadhani utakwenda? Amna, ukiondoka tu duniani unajua nilipaswa kuwa mtu fulani, si kuwa mtu fulani. Kwa kusudi, lengo la msingi la Mungu kukuumba, anacho kitu ambacho kikao kilikaa mbinguni. Wakasema hivi, sasa azaliwe mtu wa namna gani? Huwa nikifundisha kusudi, kuna watu wanahisi kwamba kusudi ni kuwa mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji na mwalimu. No, kuwa mfanyabiashara pia ni kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwanasheria ni kusudi. Kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kusudi. Kuna watu wamezaliwa waje wawe viongozi wa siasa hapa. Ukiingia kwenye siasa kama sio pako, utakula rushwa huko. Aliyezaliwa kwa hilo kusudi ana survive kwenye siasa. Mpaka baadaye mnasema ni waongo wote wale, lakini tuna mmoja sio muongo pale. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana asifiwe. Siku moja niliingia kwenye siasa. Katika kutafuta kusudi nikasema nataka niwe rais wa Tanzania. Unaelewa? Nataka niwe rais wa Tanzania. Nikajoin chama cha siasa na nikawa smart, nikasema ili niwe rais lazima nitengeneze CV ya kuwa rais. Sawa? Kwa hiyo nikafika nikiwa mwaka wa pili nikagombea nafasi ya makamu wa rais kwenye serikali ya wanachuo. Nikawa makamu wa rais. Sawa? Natengeneza CV. Nataka niwe nani? Rais. Sasa ndo mimi sasa kufundisha baba mchungaji sasa hivi. Sawa? Mimi nakufundisha sasa hivi. Nilipomaliza diploma nikarudi degree. Sasa pale pale diploma, nilipo katikati pale nikajoin chama cha siasa. Nikawa mjumbe wa UVCCM wa mkoa wa Mbeya. Sawa? Nikawa katibu wa chipukizi na uhamasishaji wa kata. Sawa? Nikawa mjumbe. Natengeneza channel, yani nataka CV, unaelewa CV eh? Usije tu katokea afu baadaye ukasema wewe hujawahi hata kuwa kiongozi huku tunakuchaguaje? Target yangu ni kwamba nikimaliza miaka hii, miaka inayofuata nitakuwa kiongozi wilayani, mkoani, alafu nenda kugombea ubunge kijijini kwetu. Mwaka fulani nakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilikuwa naenda huko. Nikakaa vikao vya siasa. Sisi ndo tulikuwa tunaanzisha kampeni. Unaona wale vijana wanachezaga chezaga majukwaani wale. Mimi ndo nilikuwa katibu wa kata mara fulani. Sawa. Tukaanza mipango. Tutafika tutasema hivi, tutasema hivi, tutasema hivi, tutasema hivi. Nikasema Mungu wangu, mbona mbinguni panakuwa mbali? Kweli nilihama bila kuaga, nakwambia. Nitoka kwenye siasa bila kuaga. Sawa. Bado moyo ulikuwepo. Niliporudi wakati nasoma degree nikawa waziri mkuu kwenye serikali ya wanafunzi. Bado huko moyo nataka niwe nani? Rais wa Tanzania. Siku moja Mungu akaniambia kaanzishe kanisa. Nikasema Mungu, marais nao wanaanzisha kama kanisa.
Bwana libarikiwe. Kuna hila nyingi kwenye moyo wa mtu. Yaani katikati ya maisha yetu tuna mipango mingi, tuna vitu vingi. Yaani kila mtu hapa ana vya kwake anadili navyo sasa hivi. Nafanya hiki, nafanya hiki, naenda pale, naenda pale, nafika pale, naelekea huku, naelekea huku. Yaani katika kutafuta kusudi mimi imenigharimu maisha yangu. Sawa? Nilivyoona kama siasa haieleweki eleweki, nikaanzisha kampuni. Sasa nataka kuwa sasa mkandarasi. Nikaenda Mlera nikasajili kampuni Makunja Electrical Contractors Company. Nina vyeti mpaka sasa hivi ndani bado. Tafuta kusudi. Imenikata, imenigharimu hela. Sawa? Nikawa nasema hivi, nitakuwa na matawi ya Makunja Electrical Contractors Company Tanzania yote. Kumbe Mungu anasema utakuwa na makanisa Tanzania yote, sio matawi ya kampuni ya ukandarasi. Utakuwa na makanisa. Sijui. Sio sawa? Uwezesho ile tukisema kusudi la Mungu, sababu ya kwa nini umezaliwa. Why? Sawa? Kwa nini? Yaani chochote unachofanya huwa kunakuwa na reason. Kwa nini wewe unasoma? Sawa? Unakula. Kwa nini unakula? Unaenda kwenye maombi. Kwa nini unaenda kwenye maombi? Sawa? Bwana asifiwe. Nataka nianzishe biashara. Kwa nini uanzishe biashara? Sababu ya msingi. Na hiyo sababu ya msingi ndio tunasema kila mtu katikati yetu anayenisikiliza amezaliwa kwa kusudi. Hakuna mtu wa bahati mbaya. Sawa? Hata kama mama yangu alichukua mimba, alienda kuzini bahati mbaya, alafu akapata mimba, mimi sio bahati mbaya. Bahati mbaya ipo kwa mama, mimi mtoto sio bahati mbaya. Sawa? Mimi nimebeba kusudi. Ndio maana unashangaa kahaba anazaa mchungaji. Umeelewa? Yesu asifiwe. Mganga wa kienyeji anazaa mwinjilisti. Mungu aseme, wewe babako ni mganga na unatakiwa uwe chief. Mganga anazaa mwinjilisti. Kusudi. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu ya msingi, tukifanikiwa kwa siku chache kabla hatujamaliza hii semina, nikakusaidia ukajua kusudi la Mungu kwenye maisha yako, nitakuwa nimekuvusha hatua.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ukimaliza chuo ukaenda ulikotoka hujajua kusudi, una possibility ya kutojua kusudi kwenye maisha yako yaliyobaki. Sawa? Ninyi mnajua, yani kuna mahali fulani ukienda, kuna masomo ambayo wanakuja watumishi wa Mungu hapa kwenye fellowship wanafundisha hapa. Kuna mahali fulani ukienda ukutani nao tena. Sawa?